Karibu Wonders Farm TZ, ubora na uaminifu. Hawa bwana ni Kroiler Giant, ni kuku chotara ambao huwa wanakuwa wakubwa sana. Sasa sifa bwana za hawa Kroiler, kwanza hufugika kienyeji, yaani manake ukishawazingatia kwenye chanjo zote zile za kwanza, basi unaweza kuwafuga kwa kuwapa tu kwa kuwazingatia lishe na chakula vizuri tu kama kuku wa kienyeji na hawasumbui. Lakini Kroiler bwana wanahimili magonjwa, sio kama Sasso, layers au broilers. Wanahimili magonjwa lakini wanakuwa kwa muda mfupi sana. Ni kuku wa nyama na mayai, japo Kroiler wao ni wa mayai zaidi. Yaani faida yao kubwa sana ni kwenye mayai. Wanataga mayai mengi zaidi ya 250 kwa mwaka, na jogoo ana uwezo wa kufika uzito hata wa kilogramu 5 na mitetea kilo 3.5 na wakati mwingine hata kilogramu 4. Kwa hiyo Kroiler mimi kwangu ni the best, sio tu kwa ajili ya biashara, lakini ni kuku ambao ninawaona kweli unaweza ukawafuga nyumbani na wakakuletea faida, lakini hasa mayai. Mayai yao bwana ni gharama kidogo mayai yao. Kwa hiyo ukisema ufuge na ufanye soko la kuuza mayai ya kuku chotara aina Kroiler, utapata pia faida sana sana sana. Karibu sana Wonders Farm TZ, ubora na uaminifu.